Nataka kusoma neno moja ambaye nilikuwa nahubiri mahali asubuhi, but I didn't finish the message, and it was saying, it is in the book of Second King chapter 3, and I'll just read verses 18. Utaenda wewe mwenyewe ujisomee hiyo habari ya three kings who went to fight Moabites. And God spoke to them and said, "And this is but a right thing in the sight of the Lord. He will deliver the Moabites also into your hand." Hallelujah. This is just a right thing. Hii ni jambo nyepesi mbele ya macho ya Bwana. Nami siku ya leo nataka kukuambia hiyo jambo inakusumbua. It's just a right thing. Ni jambo nyepesi sana mbele ya macho ya Bwana. Bwana asifiwe. Hawa wafalme watatu wa Israeli, wa Edomu na wa Yuda walikuwa wanaona kwamba ni jambo kubwa sana, na walikuwa wameogopa, walikuwa wameona kama watakufia jangwani. But God spoke to them and said, it's just a light thing in the eyes of the Lord. Nami nimekuja kukutabiria katika jina la Yesu, ni jambo nyepesi. Ni jambo nyepesi mbele ya macho ya Bwana. Wana wa Israeli walikuwa wanaona kama ni jambo kubwa sana kumuua Goliathu, lakini it was a light thing in the eyes of the Lord. Hallelujah. It was a very big issue to the people, even to Abraham, for Sarah to conceive when she was old. But it was a light thing in the eyes of the Lord. I want to prophesy to you this morning, whatever you are undergoing, it's just a light thing before the eyes of the Lord. Ni jambo nyepesi tu. Wewe ndiye unaiona kama ni mlima. Wewe ndiye unaona kama umefika mwisho, lakini siku ya leo Mungu anasema ni jambo nyepesi mbele ya macho ya Bwana katika jina la Yesu.